Hizi katika social media nyote mmepata habari ya msiba uliofika ndugu yetu Shakue Kahale. Nyote mmepata habari. Aidha baadhi yenu mnamjua kwa sura, baadhi yenu hamumjui, lakini mmepata habari zake na mmeona picha zake na mpaka picha za watoto wake. Wallahi nawaambia msiba huu ni zaidi ya uliomfika Urwa bin Zubair. Maana tukielezwa visa vya masahaba sisi husema hawa walikuwa ni tabi'in, hawa walikuwa ni masahaba. Hiki kisa kimempata ndugu yetu katika ulimwengu wetu, katika nchi yetu, jamaa yetu, zama zetu, mwaka 2017. Subhanallah, mtu amelala na familia yake vizuri na watoto wake, ameamka usubuhi na familia yake na watoto wake, baada 5 saat amebaki peke yake. Familia yake watu 11 wote wamekufa, kifo cha kusikitisha cha kuzama baharini. Na yoyote ambaye amesikia clip aeleza yeye mwenyewe. Sisi tueleza habari ya Urwa bin Zubair ikiwa tumepokea kutoka kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani mpaka inapofika kwetu sisi, Rabbi salama kama kimefika vile kilivyo. Lakini Shakue Kahale aeleza kisa, wapata habari kutoka kwa mwenyewe jinsi alivyokuwa ndani ya boti kama ile, wanasafiri na tumuh na matarajio yao wafike kwenye bandari salama, wafike nyumbani na familia yake wakiwa na furaha kwamba tusubiriwa kupokelewa baada ya kazi nyingi tulizozifanya. Lakini Mungu na yeye subhanahu wa ta'ala apanga yake. Wimbi linakuja ndugu zangu, la piga boti na kuinua juu na kuanguka ndani ya maji na kutawanyika familia yake, kuliani mama yake mdogo, kushotoni mke wake mpenzi wake, mbele yake watoto wake wanne, kuliani mwake dada yake mpenzi wake na watoto wake wanne, huku rafiki yake amedangana, hajui amshike yupi amuache yupi, vipi ataweza kuokoa, vipi ataweza angalau kuweza kubaki na wao hai. Asema nilijaribu, mwisho nikaona afadhali niwashike wale nitakaoweza kuwashika, nikaacha wakubwa wote, nikawashika watoto wangu 6, nikawa natembea nao ndani ya maji, nikawafunga kamba, na huku wako na mimi, na wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamdhukuru Mola wao, wanaomba, wanasoma Qur'an, na huku watoto baadhi yao wanamwangalia baba yao kwa jicho la kusikitika na jicho la rahma, wanamuuliza baba, lini kitaweza kutokea chombo, lini kitakuja chombo kutuokoa? Na baba alivyokuwa na hikma, na yeye anawaambia watoto wangu, msijali wale msifanye wasiwasi, insha Allah amma qarib, boti itakuja kutuokoa. Wanakwenda na wao ndugu zangu, mpaka watoto wanaanza kuchoka, anaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Anapokufa mmoja, anamshika, anamfunga kamba angalau yule mtoto maiti yake isipotee. Wanakwenda masaa 5 fil bahar, wallahi hawana mwingine isipokuwa Allah. Yalja ila Allah, arudi kwa Mungu yeye na watoto wake. Mara na wapili amelegea, anamshika, mara anakata roho, alafu anakwenda na watatu, na huku anamdhukuru Allah na yeye anakata roho, alafu na wanne, alafu na watano, alafu na wasita, fayabqa wahda wahda, hakuna mwingine wallah. Fil bahar, akiangalia kulia bahari, akiangalia kushoto bahari, fayalja ila Allah, anaogelea, hajui aelekea wapi. Rehma zake Allah zimemfikisha katika ufuo, wahidan faridan, hana yoyote anayemfuata, hana mke, hana mama, hana sister, hana watoto, wakati jana alikuwa na wote. Qaddara Allah wama shaa faal, qaddara Allah wama shaa faal. Wallahi innaha la ajallu almasaib, ni msiba mkubwa mno ambao kwa ulimwengu wa leo wallahi ma sami'tu an, sijapata kusikia na sijapata kuona kwa ulimwengu wa leo. Wallahi namuomba Allah ampe ndugu yetu Shakue moyo kama jabali, aweze kuvumilia, aweze kusubiri, na ampe badali iliyokuwa njema. Na mimi namwambia Shakue ala almimbar ya kwamba wale watoto kwa hadithi ya Mtume hum shuhada, na biidhnillahi ta'ala watamsubiri janna. Na namuomba yeye kwa subra yake Mwenyezi Mungu amlipe bila hisab, awe na watoto wake tena na mke wake fil firdausil a'la. Ikhwani al-a'izza, anapopatwa na msiba mwenzetu huyu ambaye yuko na sisi na twamjua na ni mtu alikuwa akisaidia, maladhi yajibu alaina, wajibu wetu nini kwa mtu kama huyu? Wajibu wetu ndugu zangu, Ni kuwa naye. Ilikuwa tuna haki leo, hususan Waislamu wa Ganjoni na Waislamu wa mitaa hii, kwenda hasa mpaka kwake ikiwa hatuna lolote, tukampa maneno mazuri. Walipokufa kina Jaafar vitani, alitoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda nyumba baada ya nyingine kwa wale waliokufa wote, anakwenda mpaka nyumba ya Jaafar, anamuona Asmai walia, alia na wao Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashikilia watoto wa Jaafar, na huku anamwambia Asma, ala ma takhafin ana waliyuhum fi dunya wal akhirah, usiogope, wanao ni wanangu na tutakuwa pamoja duniani na kesho akhera. Na kuhusu Jaafar, la takhafi alayhi laqad raaitu Jaafar walahu janahan yatiru bihima fil janna. Usifanye hofu na mumeo Jaafar, yuko peponi, nimemuona kwa macho yangu aruka na mbawa zake peponi, sababu Jaafar alikatwa mikono yote miwili. Alikwenda kwa Zaid ibn Haritha kwake akawa yualia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyotuambia, mpaka Mtume akawaambia Waislamu, Jaafar na familia yake watengezeeni chakula, wamejiwa na msiba ambao ni wa huzuni, chakula pia watengenezewe. Je, huyu ndugu yetu aliyekosa watoto wake wote arudi kutoka katika jukumu ambalo limemgharimu kwa nia ya kutaka kuwasaidia Waislamu, sisi kama Waislamu yatakiwa tumfanye nini? Mimi mwenyewe binafsi nimeamua kumchangia, na saa hii ninavyowaambia niko na 200,000. Roho yangu hainipi niende kule, hujambo pole, hainipi,